Mi siwezi nikamuulizia maana nitakuwa najitafutia kikwazo. Siwezi nikamuulizia. Ngambo ya dada.
Utaenda ngambo dada yako. Lakini lazima uende ngambo dada yako kwa sababu gani wewe ndio ulifanya makosa?
Baba Lao TV bora. Baba.
Okay, bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Baba Lao TV, kwa mara nyingine tupo mtaani kwetu, vile vile pia mtaani kwako tumekuletea bimdada hapa ambao na mwana mbele ya kamera za Baba Lao TV. Huyu bimdada ni kati ya bimdada ambao alifanya tukio kubwa hapa mtaani kwetu, wakachangia mume yeye na dada yake, afu wakatokea watu wamezaa naye. Wanakwenda kumsikiza nini atakachokiongea, lakini pia ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea YouTube channel yetu, fanya kusubscribe, ku like, comment na kushare, utakuwa umetisha sana. Wanasema nini? Uchawi bando. Track nipo na wewe mwanzo mpaka mwisho, na nawe pia kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Wewe inakuaje?
Poa.
Kama harakati zinasemaje?
Kama da. Ni nzuri.
Kama mbona vile kama nyonge vile sielewi.
Utaelewa.
Eh?
Utaelewa.
Naona umeua hapo mwanangu.
Mume wangu anafanya kazi.
Unafanya kazi. Gharama hapo kama vile umetumia shilingi ngapi yote?
200,000.
200,000. Jamaa anafanya kazi gani hiyo?
Anafanya kazi gani? Sio lazima mpaka ujue.
Sio lazima mpaka nijue. Lakini bwana, tungependelea kujua hivi wewe na dada yako sasa hivi mnaishije?
Sijui vyake. Lakini mi tangia nitoke nyumbani sijamuona.
Ina maana kwamba wewe tangia utoke nyumbani hujaongea na dada yako wala kumuona.
Hata kidogo, hata kumuona sijamuona.
Na inatokana na nini wewe kutomuona dada yako au kumsalimia?
Mwenyewe hataki, ukimsalimu hakujibu. Sasa ni mbembelezi ya kazi gani wakati mimi ndo na mme?
Yes, najua mtoto ndo anajishusha kwa mkubwa.
Sijishushagi sasa mimi.
Wewe ujishushaje?
Kila mtu anadharau.
Kwani kwa sababu vile mshaditi nyote na mwana nani na mtu mmoja mnaona nyote mnalingana eti?
Hatulingani. Mkubwa ndo anajiheshimiaga kuna nini? Ukijiweka nafasi yako mdogo naye atajiweka nafasi yake.
Au sio? Asipojiweka na mdogo ajiweke.
Hajiweki.
Kwa hiyo tungependelea kujua sasa hivi mahusiano yako na jamaa yetu yanaendeleaje?
Yamepamba moto.
Yamepamba moto. Au sio?
Ndiyo.
Au tuseme huyu mtu mwingine ambaye unatoka naye yukoje?
Sitoki na mwingine tofauti na yeye.
Natoka na mwingine. Au sio? Lakini tungependelea kujua nani kilichosababisha wewe kutoka nyumbani kwenu ukae kwako peke yako. Na ukiangalia mwili wako wewe hujaruhusu kutoka nyumbani kwenu ukae peke yako. Ilitokana na nini hiyo?
Fujo tu za nyumbani kama nijitoe tu.
Ukaamua ujitoe. Na maana kuepuka zile kelele ukaamua bora uishi peke yako eti.
Bora nijiepuke.
Bora ujiepushe. Sasa tungependelea kujua hao watoto wenyewe sasa hivi wapoje?
Hapoje? Ami sijui mtoto wake kama yuko aje, lakini wangu mimi ni yuko salama tu.
Salama. Na maana wewe onyesha dada yako ushamchukia kabisa, hata mtoto wako jua anaendeleaje?
Asa mama sijui anaendeleaje, mtoto ndo nitajua.
Si mtoto unakutana naye hata barabarani.
Aje aumwe, ulikutana na nini? Nilikutana na mama mdogo. Si nitabeba mimi kesi nili nani, mimi ndo nitumisha mtoto aumwe. Siwezi yani hata nimuone kwa mbali vile. Nampita tu kama simjui.
Nampita kama mjui. Mbona fanya kama sio mzazi wakati unazaa?
Hapana, kweli mimi nazaa lakini mama yake mwenyewe ndo anasababisha iwe hivyo.
Anasababisha iwe hivyo. Lakini kuna tetesi tulisikia mtaani ya kuwa hivi soon unakaribia kuituma mama kijacho. Kwa hiyo sijui utatuambiaje.
Kweli mimi nina mimba.
Sasa hivi na miezi mingapi?
Miezi 3.
Miezi 3. Ushapima?
Shapima.
Ushapima tayari. Sasa tunaendelea kujua wewe ujauzito ni wa jamaa yetu au ni mtu mwingine ambaye amekupa tu?
Haiwezi kwa mtu mwingine, ni yake tu.
Ni yake. Na kwa sababu gani yake?
Kwa sababu ndo naishi naye.
Naishi naye. Yaani kuna vitu vingine ambavyo sielewi. Sasa pale unapoishi peke yako unaishi naye au yani pale mnaishije? Yani ulivyohama naye alikufuata au yeye anakuaga anakuja kuangalia tu?
Ilikuwa makubaliano yetu. Tuame.
Muame.
Ndio mkaama.
Tukaama.
Ina maana na mwenyewe nyumbani kwao anajua kama amekuhamisha?
Kwetu anajua kama yani nilijihamisha mimi mwenyewe, lakini mimi najua ni makubaliano yetu mimi na yeye na naishi naye.
Wewe na mtu wako. Kwa hivyo una malengo gani naye?
Malengo gani? Tuendelee tu hivyo hivyo baba na mama.
Sio.
Ndiyo.
Mpaka pale kifo kitakapowatenganisha.
Mpaka kiama.
Sio. Lakini tungependelea kujua, sawa eh? Ili swala familia inalochukuliaje?
Familia kwa utajuana wao kwa wao, mimi sijali nao.
Hawajali na wewe ndio mtu wa kwanza kusikia kwa sababu mwanaume umeamua kutengana na familia.
Hey, hata wazazi wangu walipenda, hata mama yangu alikaa na familia yake, jua baba yangu. Ni nini? Si anapenda. Na mimi nimetokea kupenda, ndio.
Unapenda babako. Ndio maana umesema kuwa bora uishi nyumbani kwako peke yako, uepushe hizo lawama lawama.
Ndio.
Au sio? Sasa tungependelea kujua sasa hivi huyu jamani anaenda kumcheki dadako au aendi? Au unauaga unamuulizia kuhusu dadako au uaga umuulizie?
Mimi siwezi nikamuulizia maana nitakuwa najitafutia kikwazo. Siwezi nikamuulizia. Afike asipofika ni vyake huko. Na akifika nenda sisi anaenda kumwangalia mtoto wake. Sijali mimi.
Nani na kitokea familia inasema bana tunataka tuyajenge, unajua mtoto kama wewe kuishi nyumbani kwako peke yako hairuhusu, ukiangalia mwili wako ndio hivyo bana, wewe rudi nyumbani, utayachukuliaje haya?
Siwezi kurudi maana nitaona tu wanapanga tu njama yao aniuie huko huko.
Unaweza ukarudi. Na maana sasa hivi hata wazazi wenyewe hawaamini.
Siwaamini hata kidogo. Maana wote wanaenda ng'ambo ya dada.
Utaenda ng'ambo dada yako. Lakini lazima uende ng'ambo dada yako kwa sababu gani wewe ndio ulifanya makosa?
Makosa gani? Hawezi kanilaumu mimi. Mwalifanya makosa ni huyu bwanangu.
Maana
Ndio. Mimi naitwa kwa dada nimsaidie kazi. Sasa bwana yake anataka nimsaidie kazi zote. Na mimi nikamsaidia zote sasa.
anataka umsaidie kazi zote. Kamsaidia zote.
Zote kabisa.
Yaani hakutaka kumbania, yani shemu kazi yote mimi nafanya yoyote ile.
Nimbanie nini? Na wakati naye ni mwanaume siwezi kumbania.
Sio. Huo mkuachiachia kazi zote ndio ikatokea kupendana mazima.
Yaani tukapendana kabisa.
Na hivi ikitokea jamaa anakuja kuambia bwana yani mimi sikutaki tena, kwa tafuta mtu wako mwingine, wewe utajisikiaje?
Hey. Yaani bora usalama wa mwanangu, nampa mtoto wake aende naye, mimi nachukua kamba najiua tu.
Anachukua kamba
Najinyonga tu.
kwa sababu ya mwanaume.
Hey, unajua kupenda, hujawahi kupenda ndio maana unasema hivyo.
Asi. Lakini mawazo yako achana na mawazo ya kusema unaweza ukajinonga juu. Kuna vitu ambavyo kuna tetesi nilisikia huko mtaani ya kuwa kuna akademi kengine fulani hivi anatoka nako. Alafu mimi akademi nakajua.
Hiyo kademu atoke nako tu, lakini mimi ndo wa ndani. Hey.
Na hivi sasa anakuja kuambia muachane.
Aje namsubiria.
Unamsubiria. Au sio? Kuona lipi la kumwambia jamaa yetu?
Na lipi la kumwambia? Yaani la kumwambia ni tuzidi tu.
Mzidi.
Yaani akizingua hapo ananikwaza.
Kwanza. Ina maana unasababisha uwepo wako duniani kupungua.
Kupungua.
Au sio? Bwana, tumefikia kumaliza kipindi chetu na Bimdada Anny amesema kuwa yeye ni amedata kabisa, amezima, amekufa, ameoza kwa jamaa yetu fulani hivi. Huyo jamaa bwana utakwenda kumuona hivi soon kwenye mitambo ya Baba Lao TV. Lakini pia ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea YouTube channel yetu, fanya kusubscribe, ku like, comment na kushare, utakuwa umetisha sana mwenetu. Nataka nipo nawe mwanzo mpaka mwisho na pia kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Okay.
Baba Lao TV bora, Baba Lao.